Kifungo cha ndoa, kifungo cha ndoa. Ya na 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 na.
Kibada mwanangu, unajua kila siku unapokaa umenyongea hivyo unanitia unyonge mkubwa sana mwanangu. Hebu jichangamshe kwanza, eh? Jichangamshe na wenzio, lakini hali uliokuwa nayo hiyo hapa mtaani wote wakikuangalia wewe unyonge, wakituangalia sisi wazazi wako pia tumeingia unyonge. Hebu tuonee huruma na wazazi wako, kama makosa tuliyafanya, lakini baba yako anahangaika vya kutosha mwanangu. Naamini utarudi vile ulivyokuwa mwanzo, mtoto wangu.
Lakini mama, mimi huwa nachukia sana mtu anavyoniita mimi dada, au mama unavyoona mimi nafanania kuitwa dada au kuitwa mama.
Hilo mwanangu, usijali. Mtu kakuita dada sawa, kakuita kaka sawa, wewe wala usionyeshe kitu chochote cha udhaifu. Umenisikia mwanangu? Kasirika, wewe ni muungwana, kasirika rohoni, ndani ya moyo wako, sio unayatoa nje bwana. Vyovyote mtu anavyokuita.
Mimi naumia sana mama, yaani sio siri, mimi naumia. Mtu ananiona mimi ananiita dada, ananiita mama, yaani sio siri, naumia sana.
Hata mimi na baba yako pia kwa kweli haturiziki hali hii na tunaumia sana. Kama mimi mama yako, huwezi kuamini mwanangu jinsi ninavyojisikia.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Haya mwanangu.
Kifungo cha ndoa, kifungo cha ndoa.
Basi ndio hivyo rafiki yangu. Kama mipango imekamilika, imekaa katika standard hiyo, mimi nakwambia moja kwa moja tumetusua. Kwa hiyo hadi yule jirani na pale ni jirani yako pembeni pale katiki. Wewe bwana. Ah!
Kaka, habari yako?
Ah, kwa mavipi hali?
Salama.
Nilimwona nikapenda, moyo wangu kasema ndiye.
Mume wangu, mpaka sasa hivi una mawazo gani kuhusu mtoto wetu Kibada?
Naam. Unajua kiukweli kabisa nimeshachanganyikiwa. Sifahamu cha kufanya ni nini kwa sababu labda nikusikilize wewe kwanza, ushauri wako unazungumza nini?
Mimi wazo langu mpaka sasa hivi turudi kule tulikotoka mpaka tukampata Kibada.
Alafu wewe una akili mbovu. Kwani ile gesi umeimaliza?
Ndugu yangu, Nimewasha jiko. Nimeweza kuwasha jiko nikaweka sufuria pale jikoni. Nikaenda chooni mara moja. Nikajua nikirudi nitakuta ushapika ule uji.
Sasa gesi imeisha, mimi napikia mkaa. Mimi sitaki kupikia mkaa. Sitaki kabisa kupikia mkaa.
Huo mkaa wenyewe umo. Hamna mkaa mle. Nilichukua mkaa nikaenda nao kule nyuma ya nyumba kule. Nikauchora chora nikajifunza kuandika Kichina. Wewe unakijua?
Yaani wewe akili huna, yaani wewe ni mpumbavu, yaani si ukoje? Mimi nimekuchoka bwana, mimi naondoka bwana.
Na unichoke utajui mwenyewe kwani tuliko wote. Ila ndugu yangu ndo kani. Usinichokie jamani, dada nisubirie tuondoke wote.
Na nadhani mpaka sasa hivi tulijisahau mume wangu mpaka mtoto pale alipofikia, ndio maana majanga yale.
Kweli? Maana kama kukosea ndio tumeshakosea. Na kama tumeshakosea ni wajibu kurudi ili kuhakikisha wazi ya kwamba hili jambo linakaa sawa. Kwa sababu mpaka dakika sasa hivi tushakuwa tunaishi na viumbe vya ajabu humu ndani. Hatujui viumbe hivi maskini Arabi vinakula nini, vinataka nini, tuvitendeeje, viishije na nini, hicho kitu hatukifahamu. Kwa hapa lilobakia ni kujipanga na kuweza kwenda ili tuangalie mustakabali wake hatima yake itakuwaje, ili yeye mtoto awe huru na sisi vile vile tuwe huru, na vile viumbe basi vijue wapi pa kwenda. Kila mmoja sasa afanye mambo yake. Wazo lako mimi nimelikubali, wala halina wasiwasi, ni kujipanga tu. Lakini rai yangu kwako, jaribu kutumia hekima, busara, siasa ili kuhakikisha wazi unakaa na Kibada vizuri. Ongea naye vizuri ili mradi awe huru, asiwe mnyonge mnyonge kila wakati unajisikia vibaya. Na hakuna kibaya zaidi sana ninaposikia kama unavyozungumza, mara oh sio anamuita dada, mara anamuita shangazi, mara anamuita hiki kitu, kwa kusema kweli hata mimi kinaniumiza sana katika moyo. Kwa hiyo tafadhali nakuomba kaa naye vizuri, ongea naye ili mradi tu awe huru. Lakini hili bwana tunalifanyia kazi na tutakwenda kulirekebisha. Atakuwa vizuri tu bila mashaka.
Sawa baki dada, mimi nimekuelewa. Nimeshaongea naye na nitazidi kuongea naye. Maana amani hatuna. Tumekuwa amani hatuna kwetu sisi mpaka kwa yule mtoto wetu.
Basi hilo limeisha, halina mashaka.
Kifungo cha ndoa, kifungo cha ndoa.
Mwanangu, naomba siku ya leo ipite hivi hivi salama, nikiwa bado na furaha zangu.
Furaha gani tena mama?
Mwanangu, siku ya leo nina furaha. Mwenzangu mwanangu, nilikuwa namuomba Mungu, lakini Mungu jua anasikia na anajibu.
Ndio niambie mama yangu ili tufurahi wote.
Mwanangu, kuna tetesi ya uchumba. Tena huyo mchumba ni mtu na pesa zake, sio mbugila mbugila, ana pesa zake. Yaani hapa mwanangu ndo tutapotengeneza maisha yetu. Analeta posa akuoe mwanangu.
Mama, hayo mwanaume anatokea wapi?
Mwanangu, huyo mchumba anatokea Mbagala, ana pesa zake, na nikasema afadhali mwanangu akiolewa, akipata watoto na mimi naongeza familia. Maana kitoto chenye kimoja ukipata wajukuu si ndio familia yetu imeongezeka mwanangu. Yaani nimefurahi mama.
Mama, unaonaje mwanaume kwanza aje kukuoa wewe?
Eh?
Unaonaje wewe mwanaume aje kukuoa wewe? Alafu mama, tatizo siku zote linaanzia kwenye shina. Sijui unanielewa mamangu. Olewa kwanza wewe na mchumba mwenye pesa. Alafu hata mimi mtoto wako nitakuwa na tamaa kutafuta mwanaume mwenye pesa. Usahau mama, sio kuchaguliana wanaume. Kama maongezi yako haya, mimi siwezi kukaa hapa, mimi naondoka kwa Kibada.
Huyo Kibada kaingiaje kwenye mada zetu hapa? Tunaongea hapa, tunapanga mipango ya maana ya maisha. Ushamuingiza Kibada. Huyo Kibada ni nani?
Nimekwambia mama sitaki, kwa nini unanilazimisha? Mimi sitaki mama mada zako hizi, mimi naondoka ujue. Yaani mama wewe sijui unakuagaje muda mwingine. Sasa kaa na mkeka wako.
Hey, Mungu. Naomba unisamee Mungu wangu kwa haya nitakayosema. Yaani huyu mtoto angekuwa hata sungula, wallahi ningemchinja nimle nyama, nilipizie damu yangu siku nilomzaa, nipate angalau afya kidogo. Yaani mtoto nimemshindwa. Mtoto abebeki. Hey, Mungu we.
Yaani amekuwa yeye ndobe, mtoto ndevu, baba ndevu, shangazi ndevu, wala uzaliwa leo ndevu. Yaani mtoto jamani, mimi amenishindwa.
Mama. Nafika mama kuangalia mama sikuoni.
Nilienda kwenye vikoba hapo mara moja.
Ah. Mama njaa inaniuma. Njaa inaniuma.
Hey, acha nicheke mimi. Njaa inauma. Yaani wewe, mimi badala mimi ndio nikuambie wewe. Nikwambie baba, njaa inauma. Wewe mwenye nguvu zako wewe. Wewe ndio baba yangu, nikwambie baba njaa inauma. Yaani wewe unatoka kula uniambie mimi eti njaa inauma. Mama njaa inauma, mama. Hivi una matatizo gani? Una matatizo gani wewe mtoto wewe? Eh? Wewe una shida gani?
Sasa mimi nende nikamwambie nani mama? Mimi ndo njaa inaniuma sana. Nimekuja hapa nyumbani na kuambia wewe mama, mimi njaa inaniuma. Nikamwambie nani mimi?
Eti nikamwambie nani wewe ndio mama yangu? Wewe mjinga mpumbavu, muone na midevu yake mwanaume mzima. Wewe badala ya kwenda kupambana wenzako watoto wa kiume wanapambana. Watoto wa kiume ni viongozi. Mtoto wa kiume ni majukumu. Wenzako wanapiga zege, wenzako wanafyatua matofali, wanapiga debe kule wanatafuta riziki. Wewe umekaa tu kazi ni kuja kuomba chakula kwa mama. Mwanaume mzima, naomba chakula mama, naomba. Wewe mtoto, sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume. Nataka nikukumbushe hivi, wewe ni mtoto wa kiume. Ingekuwa mtoto wa kike angeenda kuolewa kule, akaenda kukaa na bwana yake akapika na kupakua. Haya wewe mwanaume mzima sema njaa inauma.
Sasa mimi mama niangalia, sasa mimi mama niangalia sasa. Mimi kubeba matofali, mimi nikabeba matofali mama, mimi nikabeba kuku nijuzege mimi.
Hivi wewe una akili kweli? Eti nikapige debe, wanaopiga debe hawana akili. Wanaopiga debe ni mabongolala au sio watoto? Wewe ndio unajiona mtoto special sana. Wewe mjinga wewe, ondoka. Ondoka kafanya kazi. Kafanya kazi kama mwanaume wenzio.
Sawa, mimi naenda narudi hapo nakuja kula.
Kwenda kafanya kazi.
Wewe ni mama yangu.
Pumbavu wewe. Ni mwanaume mzima eti nataka chakula. Hivi wewe ukoje? Mungu wangu. Yaani yote mtoto nimemlea vibaya. Hebu angalia matokeo haya sasa. Hey, ananitokea puani mimi jamani. Mungu nisaidie mimi. Hey, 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 hey.
Sikiliza sasa nikifika nyumbani kule ile gesi sina kanunua jana. Tena naiwasha mimi iwe unukie mle ndani tu nipate raha.
Sasa hivi salama vipi?
Akanunue nyingine.
Kwema. Jamani, samahani. Bila samahani. Naombeni msaada. Mimi ni mwanamke mwenzenu na matatizo. Huko nilikotoka nimefukuzwa, nilipokuwa nakaa kodi nadaiwa, vyombo vyangu vyote vimefaulishwa. Naombeni msaada jamani, mnisiri, sina pa kwenda, sina pa kulala. Nisaidieni hata pesa ndio nikalale gesti jamani, samahani jamani. Naombeni msaada jamani.
Usitupigie magoti sisi.
Hebu inuka kwanza, inuka. Wewe wala usijali. Wewe mwanamke mwenzetu, tutakusaidia. Utakaa kwetu, utakula bure, utavaa bure, kila kitu utafanya bure.
Sikiliza na hivyo dada yetu ndio yani yule ndio kila kitu. Kwa hiyo atanenepa kama sisi tulivyo yani.
Na ulivyokuwa na mwili mzuri, samani, na ulivyokuwa na mwili mzuri.
Jamani, usipige magoti, usipige magoti.
Ana mwili mzuri huyu.
Hadi raha.
Yaani wewe utanenepa kama sisi wala tulivyonenepa, na utanenepa hivyo hivyo. Wala usijali.
Usiwe na shaka juu ya hilo.
Yaani usio na shaka, tutakusaidia.
Ushapata hapa kukaa, ushapata hapa kulala, yani usiwaze tena kabisa, yani hata usiwe na wasiwasi.
Wala usiwaze.
Mungu awalipe jamani, asanteni.
Amna, haya twende kwanza nyumbani, twende.
Usitushukuru sasa mara nyingi nyingi tena nyumbani.
Haya. Haya bwana. Wala usijali. Wewe ni mwanamke mwenzetu, tutakusaidia kila kitu, utakula bure.
Yani usiwe hata na wasiwasi na hilo.
Yaani unachotaka utapewa. Kwa wakati. Wala usijali.
Kweli.
Wewe usiwaze.
Wewe hivi unanielewa au unielewi?
Mama, kwani sisi tushaongea ndani? Kwani unakopa mama unielewi? Kwani huko nyuma ulikuwa huwezi kuosha vyombo bila mimi? Nimeshakwambia siwezi kuosha vyombo. Vyombo nenda kaoshe mwenyewe.
Mimi huyo nikaoshe vyombo, wewe rudi ndani kaoshe vyombo.
Nimekwambia mama siwezi kufanya kazi aina yoyote. Kwani umenizaa mimi nije kusaidia kazi za ndani au umenizaa kwa sababu ya mwanao? Hivi
Wewe
sitaki, sioshi vyombo. Naomba nenda kaoshe vyombo. Mimi naondoka na safari yangu.
hivi mtoto ana shida gani leo? Nini kimempata? Mbona sielewi? Na mbona kabadilika ghafla? Hiki nini?
Mama leo siondoki hapa, nakisubiria hiko.
Na unavyopenda ubwabwa sasa na maharage. Mtoto wewe. Haki ya Mungu. Mwanangu. Mimi nina jambo nataka nikueleze. Mwanangu mwenyewe. Handsome boy wangu.
Mimi huyo.
Ukitoka kila, yani ukitoka hivi mwanangu nikuulize, ukitokaga kwa hivi wasichana wanahangaikaje wakikuona hivi na huo mzuzu uliofunga? Jamani. Kama wa mtume nakwambia unakupendeza mashallah mwanangu. Ukipita lazima tu, yaani lazima watoto wa kike wahangaike. Ila nina neno moja baba nataka nikwambie. Mwanangu, umekuwa unatakiwa uoe. Kabla kuoa baba yangu, unatakiwa utafute hela. Na ndio maana huu wimbo wa kutafuta hela kila siku na kuimbia. Ukafanye kazi, utafute kazi, ufanye kazi, ufanye maandalizi. Uandike barua, upeleke kwa binti unayempenda. Ninajua una binti unampenda, uongo?
Nayo.
Nilijua tu wewe.
Kwenye kazi huko, kazi yenyewe.
Kazi yenyewe kufanyaje? Kazi yenyewe kufanyaje?
Sasa sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini hapo kwenye kuoa hapo na oaje oaje, yani sijui unakuaje kwaje sijui.
Hapo ndilo liacha. Mwanangu, kuoa kuko hivi. Taratibu za Kiafrika na hasa za Kitanzania. Unaandika barua mwanangu. Barua hiyo ni barua ya posa. Barua ya posa inapelekwa kwa binti. Unamtafuta mbaba mwenye heshima heshima, mbaba. Mzee mwenye heshima zake. Unatuma, ndiye anaitwa mshenga huyo. Anapeleka hiyo posa. Unaoa baba, ukioa ni raha. Ndoa ni raha mwanangu. Utapikiwa, utafuliwa, utakandwa maji mwanangu, atakufanyia, atakusinga mgongoni huko. Na mimi mama yako nitafurahi, maana nahangaika kupika, atapika chakula nitakula. Taitwa bibi mimi nipate wajukuu.
Wewe tena mama.
Kwa mwanangu fanya taratibu.
Kumbe ndo nakupa na raha kama hivyo mama.
Kuna raha huko kwenye ndoa.
Basi hilo mama, wewe ndo ashaka.
Eti
Hilo ndo ashaka mamangu. Yaani hilo mimi nitalifanya hilo.
Nitalifanyia kazi.
Nitalifanyia kazi hilo.
Haya, fanya utaratibu huo bwana wewe. Uoe bwana.
Basi sawa mama, ondoa shaka. Ondoa shaka kuhusu hilo, limeisha hilo. Limeisha hilo.
Fanya utaratibu huo.
Haya.
Na ndio unaondoka?
Mimi naenda tena.
Ndio unaenda
Naenda kuandika barua, sio mimi naambia naandika barua mama.
Makubwa haya. Ndio unaenda kuandika barua? Haya baba. Haya.
Naenda kulifanyia kazi hilo.
Haya, kalifanyie kazi.
Haya mama.
Nitaitwa bibi mimi. Akioa mbona nitapumzika.
Kifungo cha ndoa, kifungo cha ndoa.
Wewe Marejesho.
Abe mama.
Hebu njoo.
Abe.
Haya, kaeka sasa unaenda wapi?
Mama, naenda hapo kwa rafiki yangu Kibada.
Ushapiga deki humo ndani?
Mama, mimi siwezi kupiga deki. Siwezi kwanza kuinama na kwambia matako juu kuumia mgongo. Mama, mimi siwezi jamani. Kwa nini unataka kuniumiza kiuno?
Hivi wewe mwanangu Marejesho? Hivi wewe kazi gani kwako itakuwa nyepesi?
Mama, mimi kama hivyo kuzuruura kwenda kwa rafiki yangu Kibada ndo nasikia la burudani.
Hivi huyo Kibada na hapa nyumbani tunapoishi kupafanyia usafi, kipi ni kibora? Huyo Kibada wako ndio bora kuliko hapa nyumbani?
Bora Kibada, kwa sababu wewe unaongea hivyo umuhimu wake hujui mama. Mimi ana umuhimu mkubwa kwangu.
Unasemaje? Afu wewe kelele kuniambia vitu vya kipuzipuzi mimi hapa. Eti hiyo Kibada zaidi zaidi. Watu wameona mizimbini nini Kibada? Usiniambie mambo utumbo utumbo hapa.
Alafu mama, leo unajua mimi sijaamka mudi ya kugombana na wewe.
Umesikia eh?
Sina hiyo mudi kabisa. Kwa naomba mama unielewe kitu ninachokizungumza. Kibada kwangu ana umuhimu na ndio maana unaona muda wote mimi naenda kwake. Kwa mimi naenda kwa Kibada. Wewe ndio utafanya kazi zote. Mimi siwezi kabisa kufanya hizo kazi. Naenda kwa Kibada.
Lakini huyu mwanangu nimemzalia nyumbani. Hiki nini? Sasa Yes anasema Kibada. Sasa mimi leo nitakuwa mizimbini. Huko huko leo.